Akisoma mashtaka hayo, mwendesha mashtaka wa serikali Leonard Chacha mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Nemes Chami amesema kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 huko katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Mwendesha mashtaka wa serikali Leonard Chacha ameongeza kuwa mshtakiwa anakabiliwa na mashtaka matatu: shtaka la kwanza kumbaka mwanafunzi, shtaka la pili kumpa ujauzito mwanafunzi na shtaka la tatu kumkatisha masomo mwanafunzi kinyume na kifungu cha sheria namba 35 kanuni ya adhabu sura ya 16. Aidha, Leonard amesema kuwa upelelezi unaendelea juu ya tukio hilo na ameomba tarehe nyingine kwa ajili ya kusoma hoja za awali. Kwa upande wake, Ibrahimu Mshani amekana shtaka hilo na hakimu wa mahakama hiyo Nemes Chami ameahirisha shauri hilo hadi tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu na mshtakiwa amerejeshwa mahabusu. Nikiripoti kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.